Naam, nimeweza kusogezea ishara tano ukiziona kwa mwanamke mnafanya mapenzi, fahamu anakuzidi ujuzi wa mapenzi, kungwi wa kike. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna vitu au kuna ishara ambazo ukiziona wakati unapokuwa unafanya mapenzi na mwanamke, alafu mwanamke akafanya haya mambo, fahamu kabisa kwamba upo na kungwi wa kike. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu kwamba wewe ni boya kwa huyo mwanamke. Ishara ya kwanza, anakuzuia kumparamia na anakuelekeza sehemu za kumpapasa. Yaani huyo ni mwanamke fundi, anataka afurahie tendo la ndoa. Mfano anakuambia Isaac basi, Isaac ba, usiniparamie bwana, nitaumia jamani, nipapase hapa na hapa. Endapo kama utakuwa unafanya, yani unahitaji kufanya mapenzi alafu mwanamke akakuonesha hii ishara, yani akazungumza, basi fahamu kabisa kwamba wewe hauna ujualo zaidi, ni kwamba upo na kungwi wa kike. Na pia ishara nyingine, anakuelekeza staili za kuanza nazo. Mfano usianze na hii staili, utakujua haraka baba yangu. Hii ni muhimu sana kujua kwamba upo na kungwi wa kike ambaye anakuzidi ufundi, yani wewe ni boya kwa huyo mwanamke. Kwa hiyo ni ishara ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke anajua mambo, anajua namna gani ya kuweza kufanya mapenzi. Na pia ishara nyingine, kukuzuia au kukuruhusu kunyonya kitumbua. Mfano, baby usinyonye, nina magonjwa, au baby usinyonye hivyo, nyonya kwa kusugua kisimi kwa ulimi na ingiza ulimi ndani. Ai, ai jamani Isaac. Fahamu kabisa kwamba hii ni ishara ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke ni fundi au ni kungwi, anakuzidi wewe mwanaume. Kwa hiyo ni ishara ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke ni fundi wa mapenzi. Na pia ishara nyingine, kujipapasa katika sehemu ambazo ni rahisi yeye kukujua akiwa anatoa sauti za mahaba. Mfano, wewe Isaac jamani, usichomoe hivyo hivyo. Jamani, ni muhimu sana kujua kwamba hii ni ishara ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke ni kungwi wa mapenzi. Kwa hiyo wakati unapokuwa unafanya mapenzi alafu mwanamke akaonyesha hizi ishara, ni muhimu sana kujua kwamba upo na kungwi wa mapenzi. Na pia ishara nyingine, kukuweka katika staili ambazo wewe na yeye mtakojua kwa pamoja. Mfano, baby wangu, hebu tubadilishe staili tukojoe wote jamani. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni ishara ambayo inaashiria wazi kwamba upo na kungwi wa mapenzi. Kwa hiyo kama utakuwa unafanya mapenzi ukaona hizi ishara, ni muhimu sana kujua kwamba upo na kungwi wa kike anakuzidi wewe mwanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Ukiona hizi ishara kwa mwanamke, fahamu wewe siku hiyo ni boya, upo kwa kungwi kama kungwi. Jifunze. Hata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili mbalimbali za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287. Utapata mafunzo pamoja na staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Kwa hiyo hakikisha unapata hizi video ili uweze kujifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi na pia ushauri. Lakini kumbuka kwamba endapo kama utaziona hizi ishara, fahamu kabisa upo na kungwi wa mapenzi anakuzidi ukungwi, anakuzidi ufundi. Asante, na hakikisha unanifollow ili uweze kujifunza mambo zaidi ya mapenzi, kwa sababu lengo la page ni kuweza kukufundisha namna gani ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha una subscribe ili uweze kujifunza.